Jina naitwa Husna Masudi, ni mkazi wa Njombe mjini hapa. Mpaka yani hii kazi mpaka nikaanza kuosha magari. Mzazi mwenzangu alinitelekezea watoto wanne. Sasa tunajua majukumu watoto wanne, mpaka ikabidi nianze kutafuta kazi. Nikapata kazi ya kuosha magari. Kiukweli nikalea familia yangu, yani nikakizi familia yangu, nikaa nasomesha watoto shule kupitia hiyo hiyo kazi ya kuosha magari, nalipia shuleni ada kupitia hiyo kazi ya magari. Kiukweli imenisaidia mambo mbalimbali. Kiukweli mimi wanaonicheka, wanaonichukia wacheke, lakini faida ninazopata kwenye kuosha magari nazijua mwenyewe. Napambana kiukweli. Nakwambia hapa kazi tu, napambana, sichagui kazi. Changamoto zipo, lakini wewe mwenyewe ni akili yako, ujue hapa mimi nimekuja kufanya nini na una malengo gani. Changamoto zipo, maana mwingine anaweza kukuletea gari, akakuomba namba za simu, ana mambo mengi anakushawishi shawishi. Lakini yani napambana. Najua hapa nimekuja kufanya nini. Maana kila mtu anayepita anajiuliza, mwanamke anaosha magari kweli? Lakini mimi ndio hivyo. Nishaamua kuchagua hiyo kazi, inaniingizia kipato, ninalea familia yangu, maisha yanaenda. Kazi hii nimeanza tokea mwaka juzi mwezi wa 7 mpaka sasa hivi na miaka kama miwili. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kutoka huo mwaka mpaka sasa hivi kuna mafanikio mengi nimepata. Kiukweli mimi ninachowaomba dada zangu, mama zangu, kiukweli tujishughulishe, tusitegemee kazi za kuombaomba au kujiuza ukasema hii ndo kazi bora. Kiukweli tujishughulishe, tuweze kujiendeleza na tuweze kulea familia yetu, maana tunavyojiuza miili yetu, maana hujui unatoka na nani, ana magonjwa, unaweza ukaumwa, Mwenyezi Mungu akakuchukua ukaacha familia nayo inateseka. Kikweli tujitahidi, tujishughulishe, maana kazi zipo nyingi. Maana sasa hivi hatuchagui kazi, wanasema haki sawa sasa hivi, kama kubeba zege tunaweza. Tujishughulishe, tusichague kazi. Kwanza namshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuwezesha hii mikopo inayoweza kuwasaidia wamama wenzangu pamoja na mimi. Kikweli ninachoomba, kiukweli hata mimi ningeomba na mimi japo nipatiwe mkopo niweze kufanya shughuli nyingine, maana hapa ninaposhinda sawa, naweza ngapata kipato kidogo, mengine yanaenda kwa bosi, mengine natimizia familia yangu. Kikweli mimi nakuomba Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu unisaidie japo hata mtaji kidogo, niweze nihamie upande wa pili, niweze kulea familia yangu, maana mimi ni tegemezi, mama watoto wanne. Niweze kusaidia familia yangu, maana wapo shuleni huko, mahitaji yanahitajika shuleni, mimi ndo tegemezi.
Jose Danda, nashughulisha na kazi za kaushi. Mara nyingi huwa napenda kufanya kazi hata na wadada, maana mdada hata ukimtuma anakuwa sio mbishi. Na ukiangalia asilimia kubwa saizi wanaopambana sana ni wanawake. Wanaume wengi anafanya kazi akishalizika basi, maana na hata wanaoachiwa familia ni wanawake ndio wanaopambana kufanya kazi za hata zote zile, hajawachagui za wanaume za wanawake, wenyewe wanafanya. Maana unakuta mwanamke ndio alioachiwa familia kubwa na mwanaume amemtelekezea watoto, kwa lazima afanye kazi, asichague. Kwa na asio na wengine ambao kama wapo mtaani wasione kama kazi ya ajabu, wafanye tu mradi familia nyumbani iweze kupata chochote. Sasa hizi ni utandawazi, ukisema kazi afanye tu mwanaume basi wanawake watabaki hawana kazi wengi. Kazi wafanye tu yoyote waliofanya, mradi wanapata kipato.